Mheshimiwa Spika, nimalizie a bit personal, lakini nitoe hizi takwimu zifuatazo kwenye sekta ya kilimo. Moja, kwa maoni yangu, sasa hivi kuna clarity kubwa sana juu ya nini tunafanya katika sekta ya kilimo. Mambo manne: mbegu bora, matumizi ya mbolea, kilimo cha umwagiliaji, zana za kisasa mechanization. Ndio mambo ambayo tunayafanya yatusaidie kuongeza tija, na yote hayo ukiangalia yanakwenda juu. Mbegu bora zinaongezeka, matumizi ya mbolea yanaongezeka, eneo la kilimo cha umwagiliaji kinaongezeka, matumizi ya zana za kisasa yanaongezeka. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni nini? Uzalishaji umeongezeka katika mazao 84 yanayosimamiwa na Wizara ya Kilimo. Uzalishaji umeongezeka kutoka tani milioni 30.6 mwaka 2021 mpaka tani milioni 36.4. Kitu gani kimetokea? Pia utoshelevu wa chakula umeongezeka kutoka chini ya asilimia 100 mwaka 2010, leo tunazungumzia asilimia 124. Lengo letu mwaka kesho tufike 130. Lakini muhimu zaidi, mazao ya viwandani uzalishaji umeongezeka kutoka 900,000 mpaka tani milioni 1.1. Mchango wa sekta ya kilimo tumetoka wapi? Mwaka 2021 ulikuwa asilimia 2.7. Mwaka 2022 asilimia 3.3. Mwaka 2023 asilimia 4.2. Na lengo letu ni kwamba sekta hii ikue kwa asilimia 10 ifikapo 2030. Kwa jitihada hizi naamini kwamba tutafika tukapata mapema. Na yasema haya kwa sababu kilimo ni sekta muhimu. Haya ni mafanikio makubwa sana katika sekta ya kilimo katika muda mfupi uliopita. Lakini waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika, mafanikio haya hayajileti yenyewe. Wapo watu nyuma yake. Yupo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi hii tuna tabia na utamaduni wa kutokuaminiana. Ilifanyika utafiti mwaka 2014 ukaonyesha kwamba katika watu 10 Watanzania 7 hawaaminiani, wanashukiana. Na kwa sababu hiyo tumekuwa na tabia, mtu anayefanya vizuri huamini kwamba anafanya vizuri kwa nia njema, huyu kuna kitu tu, sio bure. Na tumekuwa tukifanya hivyo, tunawakatia tamaa ambao wanafanya vizuri. Nataka nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Spika, kumpongeza sana Mheshimiwa Mohamed Hussein Bashe. Mafanikio yote haya ambayo nimeyasoma hapa ni kwa sababu kuna usimamizi imara wa sekta husika. Waheshimiwa wabunge, ni muhimu kutia moyo watu wanaofanya vizuri, tusiwakatishe tamaa. Tusipokuwa makini, tutakuwa tunaenda mbele hatua 10, tunarudi nyuma hatua 100. Lazima mtu anayefanya kazi kwa bidii atafanya makosa. Muhimu ni kwamba ajue na arekebishe, lakini sio kumkatisha tamaa. Kwa hivyo nichukue nafasi mimi kama waziri wa mipango siwezi kusoma mafanikio ya mipango yangu bila sekta ya kilimo. Na Mheshimiwa Bashe, tunakushukuru sana kwa kusimamia sekta hii vizuri. Naomba Mheshimiwa Spika nimalize. Ninaomba nimalize kwa kunukuu maneno kuntu sana ya Mzee John Samuel Malecela aliyotoa mwaka 2010 wakati anawasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM katika jimbo lake wakati huo la Mtera. Alisema maneno haya: tangu kale hakijatokea chama chochote cha siasa Au mfumo wa utawala ambao umekuwa na utaratibu wa kuwatajirisha watu wachache. Badala yake, chama chochote cha siasa kinachotaka kuheshimika kimetetea utoaji wa fursa sawa katika umiliki wa rasilimali za nchi. Na ndiyo sababu vyama vyote vya siasa vinavyotaka kuheshimika vimekuwa vinajitahidi kusimama imara, kupambana na maskini na kuwatetea wanyonge. Haya ndiyo yanayofanywa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na ndiyo maana kinaheshimika duniani. Mwisho wa kunukuu. Naomba nimalizie, nirudie nukuu ya mwisho hapo ya mwisho. Anasema sio mimi, Mzee Malecela. Anasema haya ndiyo yanayofanywa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na ndiyo maana kinaheshimika duniani. Mheshimiwa Spika, naamini maneno haya yanaishi hadi leo. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, ninakushukuru tena kwa fursa ulionipa. Niwashukuru sana wasaidizi wote wa kazi, Mheshimiwa Naibu Waziri Stanislaus Nyongo, na nimshukuru sana kwa sababu kaingia katikati, lakini tayari amesha capture sekta vizuri.